Asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi. Nazungumzia Baragumu Live hapa Channel 10 inaangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Mada ambayo tunafanya mimi na wewe mpenzi mtazamaji katika meza moja tuzungumze pamoja, nikiwa namjumuisha mgeni wangu ambaye leo siku ya leo. Kipindi hiki cha leo ni kwa ajili ya wewe ambaye ulipenda nirejee kipindi hiki ama nimwite tena mgeni wangu. Niko naye wiki moja iliyopita, lakini leo hii tunakuja nimuite tena, lakini leo tunazungumzia juu ya jinsi ya kuishi na watu wenye haiba mbalimbali. Narudia tena, tunazungumzia jinsi ya kuishi na watu wenye haiba mbalimbali. Niongee na wewe ambaye uko hapo ofisini sasa, ama uko nyumbani, jirani, sehemu yako ya kazi ama chuoni. Inawezekana kila siku unapata migongano na kukwaruzana na baadhi ya watu hapo ofisini ama katika jamii unaoishi nayo. Je, unajua kwa sababu gani? Je, huhitaji tena kugombana na mtu? Ni vyema ukamtambua huyu ni mtu mwenye haiba gani. Ukijua aina ya haiba ya mtu, basi utajua namna gani ya kuishi naye. Lakini hata kadhalika wale ambao wanatafuta wachumba, wanatafuta mume, mke, utakuwa nao, ni vyema ukatambua haiba zao. Je, ni watu wa aina gani? Tumaanisha nini hapa? Ninaye mtaalamu wa saikolojia, na ushauri, Dr. Mitimingi Peter. Nilikuwa naye hapa, wengine wanamuita mwalimu, anatambua hivyo. Yeye ni counselor, counseling psychologist. Tuko na mimi hapa tunazungumza pamoja. Lakini pia inawezekana kuwa unahitaji huduma hii ya kushauriwa au unataka kupata taaluma ya wewe kuwa mshauri hapo nyumbani katika familia. Sio vibaya katika migogoro miwili mitatu. Tunaye daktari hapa, ni atakupatia namna gani ya kufanya moja mbili tatu uweze kufanya hivyo. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Ya, leo tunazungumzia jinsi ya kuishi na watu wenye haiba mbalimbali. Hapa inakuja issue sasa, kuja hapa nini tena hapa ni swala la nyota, tuangalie viganja au tuangalie vitu gani? Labda utufafanulie hapa tuna hizi haiba za kuweza kuzitambua ni zipi na hawa watu wa aina gani. Karibu sana daktari.
Asante sana. Katika jamii kumekuwa na migogoro mingi, watu hawaelewani, mke na mume hawaelewani, watoto na wazazi, familia na majirani, mtu na bosi wake, bosi na wafanyakazi wake, viongozi wa dini na waumini wao, waumini na viongozi wao wa dini. Kumekuwepo na migogoro mingi sana, na watafiti wamefanya utafiti na kugundua migogoro mingi sana inatokea kwa sababu ya mambo ya kihaiba. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya haiba, tunazungumzia tabia, personalities, ambazo watafiti walifanya utafiti wa kisayansi na wakagundua kwamba wanadamu wote duniani wamegawanyika katika makundi manne, na kila kundi lina tabia yake tofauti na kundi lingine.
Personality
Kwa hivyo ni vyema sana kila mtu kwanza akajijua. Kwa mfano Bwana Kilala, wewe ukajijua kwanza wewe mwenyewe, wewe uko kwenye kundi gani, ukajijua kwanza, ili kwamba unapokutana na kundi lingine unajua kwa sasa kundi fulani linahusiana vipi na kundi lingine.
nyingine,
Kwa hiyo wewe uko kundi gani, mkeo yuko kundi gani, watoto wako kundi gani, bosi wako yuko kundi gani, wafanyakazi wako wako kundi gani, marafiki zako wako kundi gani. Ukijua elimu hii itakusaidia sana kupunguza migogoro mingi na kurahisisha mahusiano na watu. Kwa hiyo kuna aina nne za makundi katika utafiti wa kitaalamu. Wanasayansi walifanya utafiti na kugundua kwamba yako makundi manne. Kundi la kwanza ni aina ya watu wanaitwa kina sanguini.
sanguine, sanguine,
Sanguini. Sanguini hawa ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la watu wanaitwa melancholy.
melancholy,
Melancholy. Na kundi la tatu ni watu wanaitwa
choleric,
choleric. Na kundi la nne ni watu wanaitwa phlegmatic.
phlegmatic.
Phlegmatic. Kwa hiyo haya ni makundi manne ambayo wanasayansi au wataalamu wamejaribu kufanya utafiti na kugundua wana tabia tofauti tofauti, na ukijua wewe ni kundi lako fulani ni rahisi sana kuendana na kundi fulani. Na kama ulivyogusia hata kwenye marriage, it is very important kwa sababu katika elimu hii tunasema kama sanguini anapaswa aoane na aina fulani ya kundi. Kwa mfano sanguini akioana na sanguini mwenzake, ndoa haiwezi kuwa na, yani haiwezi kuwa ya raha. Sanguini na sanguini, haiba zikikutana sanguini na sanguini, lazima kutakuwa na magombano kila siku, watakuwa wanapigana kila siku, kimbizana na stuli nje, kukimbizana na masufuria, kukimbizana na mapanga mpaka barabarani. Lakini uzuri wao sanguini na sanguini wakioana wanaishi muda mrefu. Yaani ni watu ambao wanagombana kila siku, wanaachana kila siku, lakini wanarudiana.
Wanavumiliana manake, uvumilivu hawa watu.
Yaani wanagombana mpaka nafikiri wanaweza wakaachana kabisa, huyu akaenda kwao, akaenda kwao, alafu baada ya muda wanarudiana, kwa sababu sanguine wanaongozwa na emotions, hisia. Wana msisimko ya hali ya juu sana, anasisimka kwa haraka Kuliko kundi lingine lolote. Sasa na akisisimka, maamuzi anayofanya yanakuwa sio maamuzi sahihi. Kwa hiyo zile emotions zikishuka akarudi normal, zile hasira, kukimbizana na nini kunaisha, anaongea bwana, basi njoo bwana, tuendelee kuishi bwana, tusameheane, tuvumiliane. Kwa hiyo come back, anarudi, wanaendelea.
Come back baby.
Kwa hiyo wanakimbizana, wanaachana, wanarudi, wanaachana, wanarudi, sanguine na sanguine. Lakini pacha wa sanguine anapaswa kuwa melancholy. Melancholy nitazizungumzia hapo. Kwa hiyo ninapozungumzia kuhusu sanguine,
Hebu sasa dokta, tuanze hivi. Hebu tuanze moja moja, tumshike sanguine.
tuanze moja moja ya sanguine. Tumshike sanguine.
Sanguine ni nani, ikoje na kitu gani?
Okay. Na katika sanguine au katika kila haiba nizungumzie mambo mawili makubwa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpenzi mtazamaji, hebu mpigie simu rafiki yako unampenda sana, ama mpigie ndugu yako, rafiki yako, mwambie sasa atune Channel 10 haraka sana, kwa sababu hili somo inawezekana usilipate. Kwa wale ambao umefika fika elimu ya juu kidogo, chuo kikuu, soma mwalimu na vitu kadha wa kadha, inawezekana umepata hii habari kidogo, lakini leo tunakukumbusha, tunatia chachu nyingine. Inawezekana umesahau mawili matatu, daktari yuko hapa, fanya hivyo. Mweleze rafiki yako, mtumie simu, asimpigie simu, hebu fanya haraka, uko ofisini hapo, tune katika Channel 10 utuongee pamoja. Twende daktari.
Nitazungumzia maeneo mawili ya kila kundi.
Ndio.
Nitazungumzia sifa njema au strength na weaknesses.
Ndio. Weakness.
Kwa hiyo strength and weaknesses. Sifa njema na madhaifu ya kila kundi.
Madhaifu.
Kila kundi lina mambo mazuri na kila kundi lina madhaifu yake. Sasa nikianza na mambo mazuri ya sanguine. Aina ya watu ya sanguine ambao ndio majority katika makundi haya yote manne. Sanguine ni watu kwanza wachangamfu sana. Ni watu wachangamfu, ni watu wanaopenda kuongea sana, ni watu wanaopenda mazungumzo, ni watu wanaopenda kujichanganya na watu. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza sanguine ni mtu wa watu. Yaani mahali kukiwa na watu akishafika dakika 3 tu, yani dakika 2 ni nyingi sana kuweza kuwa familia, kuweza kujuana na watu, kujiintroduce mwenyewe, kujua nini kinachoendelea mahali hapa. Kwa hiyo sanguine akiingia mahali haichukui muda mrefu sana kuweza kujulikana, kuweza kuwa rafiki. Ni watu wanaopenda kuwa na marafiki na watu wengine, na ni watu pia ambao wanapendwa. Na sanguine ni wazuri sana katika burudani. Waburudishaji wengi sana, ma MC wengi sana, wanamuziki wengi sana wako kwenye kundi hili la kina sanguine. Watangazaji kama nyinyi wengi sana wako kwenye hili kundi la kina sanguine. Ni watu wanaopenda kuongea, ni watu wanaopenda kuburudisha, ni watu wanaopenda kufurahisha. Akifika mahali lazima mcheke. Yaani hata kama mlikuwa mtaki kucheka mtajikuta tu mnacheka. Hili ni kundi la kina sanguine. Ni watu ambao wanapenda sana kuchekesha, lakini kama nilivyosema wanaongozwa na hisia, wanaongozwa na msisimko. Yaani akisisimka anaweza akafanya chochote hata kikiwa nje ya uwezo wake. Anaweza akatoa hata ahadi kubwa sana kwamba bwana, yani maadam tu hisia zake zimepanda, bwana mimi hiyo kitu nitatoa mwenyewe, au mimi nitachangia milioni 1, milioni 10, mimi hata kama hana, lakini akishasisimka akiwa kwenye ile emotions anaweza akatoa ahadi kubwa sana.
Anakuwa kwenye mukari.
Anakuwa kwenye munkali kubwa sana, anaweza akatoa ahadi kubwa sana, anaweza akafanya jambo moja zuri sana au anaweza akafanya jambo moja baya sana, kwa sababu anaongozwa na zile emotions. Na wakati mwingine emotions zile zinapopanda juu, uwezo wake wa decision unakuwa chini. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa akirudi baadaye kufikiria alichoamua, lakini nilianzaje kuamua vile? Nilianzaje kusema hivyo? Kumbe ni kwa sababu alifanya vile kwa sababu alikuwa katika kile kipindi cha emotions. Au akina sanguine ni kundi ambalo ni wepesi sana wa kuanzisha mambo. Yaani mambo mengi sana yameanzishwa na kina sanguine. Jamani, hebu tuanzishe chama bwana. Jamani, tuanzishe kikundi chetu bwana. Jamani, tuanzishe studio yetu. Lakini shida yao ni moja, ni wapenzi sana wa kuanzisha, lakini hawamalizi walichoanzisha.
Hizo ni weakness sasa hizo.
Hizo sasa ni weakness ambayo utakuja kuiona. Kwa hiyo wanapenda sana kuanzisha, jamani tuanzishe kitu fulani, jamani tuanzishe kitu fulani, wanaanzisha, lakini huko mbele ya safari ni rahisi sana kuitupa tu na kuachia watu wengine.
Watu
Kwa hiyo ni wazuri sana katika kuanzisha mambo katika vikundi, katika jumuiya mbalimbali, katika organization mbalimbali, wanakujaga na idea nyingi sana, bwana tuanzishe hii, vitu ambavyo makundi mengine wanaweza wakawa wanaogopa kwamba hatuwezi tukafanya kitu kama hichi, hatuwezi tukaanzisha kitu kama hichi. Lakini mtu kama sanguine ana uwezo mkubwa sana wa kushawishi watu kuanzisha kitu fulani. Na moja ya sifa nyingine, sanguine ni mshawishi. Ana nguvu kubwa sana ya ushawishi. Anaweza akamobilize watu hapa bila nguvu. Jamani, twendeni twendeni. Na hata ukija kwenye madhaifu kule utakuja kuona kwamba maandamano mengi, migogoro mingi, vurugu nyingi huwa zinaanzishwa na kina sanguine kwa sababu ya hii nguvu ya ushawishi. Ana uwezo mkubwa wa kushawishi kundi kubwa likamfuata bila hata kujua wanamfuata kwa ajili ya nini. Kwa hiyo wana nguvu kubwa sana ya ushawishi. Lakini pia wanakasirika kwa haraka sana. Yaani hasira zao ni yani ukikliki tu amekasirika. Lakini uzuri wake ni kwamba anakasirika kwa haraka na hasira zake zinaisha kwa haraka. Sanguine moja ya sifa yao njema, hawatunzi vinyongo moyoni. Hawana vinyongo moyoni. Yaani akikasirika Utamuona amekasirika, utaona action, alafu ikishatoka ataongea sana, atasema sana, atatukana sana, ataongea kwa nguvu, alafu ikishatoka imetoka. Yaani kule ndani kunabakia kweupe. Tofauti na makundi mengine ambayo nitakuja kuyazungumzia.
Hatunzi.
Ya hatunzi makolokolo ndani, hatunzi takataka ndani. Yaani kukiwa hao sasa hata tukija kuangalia katika mambo ya afya, hawashambulii na magonjwa yale, sijui sukari, sijui kiharusi, sijui BP, sijui yani kundi la sanguine ni moja ya makundi ambayo hawapati magonjwa makubwa makubwa, tofauti na kundi lingine ambalo nitakuja kulizungumzia.
Hao lazima wanaishi sana hao.
Moja ya sababu ni hii, kwa sababu hawana muda wa kuweka vitu, yani hawana uwezo wa kutunza hivi vitu ndani. Lakini ni watu wenye nguvu sana, wanatumia nguvu kufanya mambo yao mengi. Ingawa katika weakness utakuja kuona kwamba wanatumia nguvu kuliko akili. Kwa hiyo akili kidogo lakini nguvu nyingi. Kwa hiyo kwenye kazi ambazo zinahitaji nguvu, watu ambao wanaweza kufanya kazi kwa nguvu bila kuchoka, wakiwa na energy nyingi, ni watu kwenye kundi hili la haiba ya kina sanguine. Lakini sifa yao nyingine ni wabunifu. Ni wabunifu sana. Tunasema katika psychology tunasema sanguine huwa halali njaa. Yaani mtu akiwa sanguine hata kama hana elimu, hana halali njaa. Ushaona kuna wengine nakutana nao barabarani, anaweza tu akavaa tai ndefu kuanzia huku mpaka kule. Anapita nao barabarani, watu wanacheka, anawaambia wekeni hela hapo. Wanatupa 200, 500, mia ngapi, inatimia shilingi 5,000, anaanza kucheza cheza tu na likitambi la bandia na nini na nini na nini, tayari ashakusanya hela yake pale, anaondoka anaenda sehemu nyingine. Yaani ile tu kuchekesha watu, kashapata hela. Ana hiyo hahitaji elimu, hahitaji ujuzi, hahitaji nini. Kwa hiyo tunasema kina sanguine ni watu wabunifu sana, wanapenda kubuni vitu vingi na wao kulala njaa sio kitu rahisi.
Sasa wao kwa kuongea sana hawa watu ukiwapatia siri wanatunza kweli?
Moja hiyo sasa iko kwenye weakness.
Aha.
Moja ya weakness ya sanguine, hawezi kutunza siri. Yaani sanguine hata ukimnongoneza siri, ataenda kumnongoneza mwingine. Bana, lakini hii ni siri bwana. Hii nakwambia wewe tu.
Wewe tu.
Yaani usimwambie mwingine.
Tendo wa kwanza wewe.
Ndio wa kwanza. Alafu akitoka pale akikutana mwingine, bwana, hii issue bwana haijajulikana.
Very sensitive here.
Very sensitive, very serious, very secret, very confidential. Bwana usimwambie mtu, nakwambia wewe tu, yani kwa sababu wewe swaiba wangu na kumegea tu. Kwa hiyo anaweza akamegea hata watu 100. Na kila anayemmegea anamwambia bwana hii siri yako hii, usimwambie mtu, usimwambie. Kwa hiyo sanguine ukiwa na issue za siri kubwa usimshirikishe. Hata mkeo kama ni sanguine unaweza ukamnongoneza hii kitu bwana ni siri kabisa usimwambie, lakini anaenda anamwambia shoga, bwana shoga, lakini hii ni siri yako bwana, mume wangu aliniambia nisimwambie mtu. Bwana hii ni, alisema nisimwambie mtu. Kwa hiyo unakuta huyu anaenda anamwambia huyu, anamwambia huyu, mwisho inakuwa tena sio siri. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo mazuri ambayo yanapatikana kwa sanguine.
Sanguine.
Lakini sanguine ana madhaifu. Kwanza, madhaifu ya kwanza ni watu wa mlipuko. Analipuka kwa haraka sana. Iwe ni kwenye hasira, iwe kwenye mambo mazuri, yani emotions zake ziko juu sana. Akiguswa tu kidogo, ukikuta hata wakati mwingine mziki, wakati mwingine kwenye majumuiya, kwenye mikusanyiko, mziki mzuri ukipiga kidogo tu tayari kashainuka. Yani ni vigumu sana ni kukaa chini wakati mziki unapigwa.
Kuvumilia.
Tofauti sana makundi mengine ambayo yani mziki mpaka uje umnyanyue kwenye kiti akacheze, inakuwa ni ngumu sana. Lakini sanguine anasisimka kwa haraka sana. Kamziki kadogo tayari kameshamsisimua, ameshaenda mbele, ameshaenda kumtunza mtu, ameshaenda kufanya hiki na hiki. Ni watu ambao wanasisimka kwa haraka na katika mambo mazuri, lakini pia katika mambo mabaya. Anaweza akasisimka kama nilivyosema, akaahidi. Sanguine wengi huwa wanatoa ahadi kubwa, lakini huwa hawatimizi ahadi. Sanguine wengi wanakopa, lakini hawalipi madeni, kwa sababu anafanya vile wakati amesisimka, amelipuka. Alafu baadaye akitulia anaona, bwana mimi siwezi kutoa hela, yani hela yote hiyo, mimi sitoi bwana. Wakati ni yeye mwenyewe alikuwa ameahidi. Kwa hiyo ni watu ambao wanalipuka, wanasisimka kwa haraka na wanakuwa na emotion. Lakini sifa yao nyingine, sanguine ni watu ambao maeneo yao ya kazi hayana mpangilio. Sifa mbaya hii, yani weakness. Sanguine hana mpangilio. Yani ukiingia kwenye eneo la kazi la sanguine, unaweza, yani kama ni karatasi huwezi kujua ni karatasi iko wapi, imechanganywa na hiki, imechanganywa na hiki. Kama ni faili anachukua muda mrefu sana kutafuta faili fulani, maana liko kule. Kama ni simu hajui hata chaji aliweka wapi, hajui hata simu iko wapi. Mara kwa mara unakuta simu imepotea, mara chaji imepotea. Ni watu ambao mara nyingi sana huwezi kukuta amekaa na simu muda mrefu, kwa sababu hana umakini wa kutunza, hana mpangilio. Kwa hiyo unakuta hata ukienda kwenye chumba cha sanguine, yani nguo chafu umo umo, nguo safi umo umo. Wako vijana masangwini wakitaka kuvaa nguo kutofautisha hii chafu na safi, zote ziko pamoja, inabidi tu achukue anaweka puani hivi. Hii nimevaa kweli, hii bado hii tu anavaa au Mbona ina harufu harufu hii nimevaa? Kwa sababu zote ziko pamoja. Akitaka kupekua nguo anatumia muda. Wakati kama ni familia, unakuta nguo za baba ziko hapo hapo, nguo za mama ziko hapo hapo, nguo za watoto ziko hapo, hazina mpangilio. Kwa hiyo moja ya weakness ya sanguine, hana mpangilio. Kama ni mama, ukimkuta mama ambaye ni sanguine, ukiingia kwenye nyumba ya mama sanguine, unakutana na sufuria kuanzia mlangoni. Sufuria za ugali zilipikwa ugali toka juzi.
Aha.
Sanguine vyombo anatoaga kwenye vyombo vichafu, anasafisha kile anachotaka kukitumia, ndio anakitumia, vinarudi pale kwenye vichafu. Kwa hiyo unakuta vyombo vichafu vya juzi viko pale, nguo chafu za wiki iliyopita ziko pale, mashuka yako pale, kitanda hakitandikwi, neti akikunjua hivi akunji, akiamka asubuhi anaondoka, ni jioni tu wakati wa kulala tena anarudishia. Yani kwa sanguine weakness yake kubwa mvurugano, yani hana mpangilio kwenye mambo yake mengi. Sasa kundi la sanguine huwa wanaoana, yani wanafiti kwenye na kundi la melankoli ambayo nitakuja kulizungumzia hapo, ambapo sasa melankoli ni opposite. Melankoli anataka mpangilio, mashati yakae hapa, t-shirt zikae hapa, suruali zikae hapa, nini kikae hapa, yani kila kitu, chaja inachajiwa pale, simu inatakiwa ikae pale. Melankoli katika wiring yake anataka aone mpangilio. Sanguine hataki mpangilio, yani hawezi hata kupangilia. Kwa hiyo unakuta hili kundi ndio maana huwa lina balance, kwa sababu melankoli akioana, sanguine akioana na sanguine mwenzake kunatokea vurugu. Sanguine anavuruga, sanguine mme anavuruga, kama sanguine naye ni mke, mke naye anakuja anavuruga. Hamna anayepanga. Sanguine anavuruga, huyu anavuruga. Na kama ni sanguine ameoana na melankoli ambayo ndio partner wake, sanguine na melankoli, maana yake sanguine anavuruga, melankoli anapanga. Melankoli anapanga, sanguine anavuruga. Kwa hiyo inatimia ile balance kwamba kuna mmoja wa kumvuruga, kuna mmoja wa kupanga, kuna mmoja anainua weakness ya mwenzake, kuna mwingine anambeba mwenzake. Lakini sanguine na sanguine wakikutana, huyu anavuruga, huyu anavuruga. Ndio hiyo unasikia sanguine anamwaga mboga, mwingine anasema mimi namwaga ugali.
Sasa melancholy hao melancholy wakikutana wao kwa wao inakuwaje? Si
Melankoli wakikutana wao wao pia wana shida kwa sababu haiba zao ni ziko sawa. Sasa unakuta kwa mfano sanguine kama nilivyosema hana kitu moyoni, haweki makorokoro moyoni. Sasa melankoli, ukutane melankoli na melankoli ni watu ambao wanakuwa na vinyongo. Melankoli hawezi, mnaweza mkaongea hapo, ukimuudhi hawezi kupiga kelele, hawezi kukugombeza, hawezi kulopoka, hawezi kupiga maneno makali, lakini anatunza. Melankoli tunasema they swallow the poison, wanameza zile sumu. Sanguine anatema, yani ukimuuzi sanguine anashika panga hapa, anaweza akapasua hata kichwa. Lakini melankoli hawezi kukupiga. Tunasema melankoli huwa anapiga moyo na sio mwili. Sanguine ukimuuzi anachukua panga, mnakimbizana mpaka akupige, na akikupiga hasira zake zimeisha. Lakini melankoli ni tofauti. Melankoli akikasirika, sanguine akikasirika anapiga kelele. Melankoli akikasirika haongei. Melankoli akikasirika ndo anakuwa mkimya kabisa, anatulia na kuangalia tu. Unaweza ukafikiri hajakasirika, unaweza ukafikiri hajachukia, lakini kumbe kule ndani sasa kuna waka moto. Kwa hiyo melankoli anakusanya zile hasira zake nyingi sana, alafu zikikomaa, badala ya kujidhuru, sanguine ukimuuzi anakudhuru wewe, melankoli ukimuudhi anajidhuru mwenyewe. Ndio unakuta melankoli wengi ukimkasirisha haongei, ananuna. Melankoli wengi ni watu wa kununa nuna, kama ni mume unakuta ananuna tu, haongei.
ndio hao ambao wanaishia kujinyonga, kula sumu.
Melankoli wengi yani ukimuudhi, badala ya kukuua wewe anajiua yeye. Kwa hiyo anajipa adhabu yeye. Ndio maana nasema they swallow the poison. Kwa hiyo anakasirika, anaumia, anaumia. Yani adhabu nyingi za melankoli zinamrudi yeye. Kwa mfano ukigombana naye akirudi nyumbani, kama ni mume anazila chakula hali, wakati chakula ni kwa ajili ya kwake mwenyewe. Melankoli ukikosana naye kama ni mme, hataki umnyoshee nguo, ananyosha nguo zake mwenyewe, anasafisha chumba chake mwenyewe, anapika chakula chake mwenyewe, hataki umpikie. Yani anajipa adhabu yeye, sio wewe. Tofauti na sanguine. Sanguine ukikosana naye adhabu inakuja kwako, haiendi kwake. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kuhusu haya madhaifu ya kina sanguine. Wana kiwango kidogo sana cha nidhamu. Ndio wanaongoza kwa kutokuwa na nidhamu mara nyingi. Watu wengi sana wanaotanua barabarani ni kina sanguine. Hawana uvumilivu. Yaani kule kwenye wiring inamwambia toka usitulie. Kwa hiyo sanguine hata kama hana haraka, akifika kwenye foleni atulii. Hata kama hamna anakowahi, atatanua tu, atapita pembeni pembeni tu aondoke, kwa sababu hana ile inaitwa uvumilivu. Ni watu ambao wana kiwango kidogo sana cha nidhamu. Walio wengi sana ni wachokozi mashuleni, kwenye vikundi, ni waanzishaji wa vurugu kama nilivyosema, migomo, maandamano. Kina sanguine hawa si wepesi wa kustahimili magumu. So, kwa hiyo sanguine anataka vitu simple, vitu laini laini.
Simple.
Kunapotokea kitu kigumu, Ndio maana unakuta maisha yao mengi sana ni ya juu juu, lakini Hawezi kusema nimekaa hapa nimefanya hii kitu kwa miaka 10, kwa miaka 20, sasa ndio naanza kuona matunda yake. Anafanya kidogo, akiona ugumu anaacha, anaenda kwingine. Anafanya kidogo kidogo, ugumu anaacha, anaenda kwingine.
Vipi uwezo wao wa kazi wanapokuwa wamepata kazi kwa muda huo mfupi anapokuwa pale?
Wanafanya kazi kwa bidii, kama nilivyosema, wanatumia nguvu sana. Kwa hiyo wakipata kazi, kuifanya kazi anaifanya kwa nguvu zote na kwa moyo wote, hata kama inakuwa sio kwa kiwango kikubwa sana, lakini anakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa nguvu. Na jambo lingine ni mara nyingi sana nimesema ni watu ambao wanatoa ahadi nyingi lakini hawazitekelezi zile ahadi. Ni wepesi wa kutumia pesa. Sanguine ni spender. Sanguine ni mtu anataka luxury hata kama hana hela. Sanguine akipata mshahara wa kwanza anaweza asiwe na kitanda wala godoro, lakini akanunua big screen, akanunua big music. Sanguine anaweza akawa hana ada ya shule za watoto, lakini anarudi na redio kubwa, anarudi na mziki mkubwa, anataka TV kubwa. Sanguine anaweza akawa hana hela nyumbani ya kununua hiki na hiki, lakini anataka akivaa akitoka nje watu waseme wow, macheni huku na huku, simu kubwa na nini, lakini hana hela ya vitu vingine vya msingi. Ni kwa sababu ya ni wepesi sana wa kutumia fedha, lakini pia wanapenda umaarufu, wanapenda kuonekana, na ndio maana ukuta wengine hata akiingia kanisani au akiingia kwenye mkusanyiko fulani anataka kuwa wa mwisho. Wakati anaingia kila mtu adraw attention ya kila mtu aone kwamba da, jamaa ndo anaingia, cheki ile suti, cheki ile gauni, cheki ile simu, cheki ile nguo, cheki vile viatu na nini, anataka kudraw attention za watu. Kwa hiyo mara nyingi sana wanatumia pesa nyingi kuliko mshahara wao. Ana mshahara mdogo, matumizi yake ni makubwa kuliko pesa ambazo anazipata katika mshahara. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya madhaifu ya kina sanguine. Kwa kifupi, sanguine huyo ndio sanguine. Kwa hiyo unaanza kuona msikilizaji kama mtazamaji kama wewe uko kwenye kundi la sanguine au kwenye kundi la pili ambalo linaitwa melancholy.
Melancholy.
Yes.
Hebu tujikite hapo katika melancholy sasa, tuwajue hawa na kina nani pia wako vipi.
Melancholy ni tukianza na sifa zao nzuri. Melancholy ni watu ambao wanafikiri kwamba kila kitu kinapaswa kifanyike kwa usahihi. Wanaitwa perfectionist. Yaani watu ambao katika wiring yao wanataka kuona kila kitu kiko smart, yani kila kitu kimepangwa vizuri. Kama nilivyosema, anataka kama ni nguo unamshonea, yani nguo itoke imeshonwa vizuri. Kama akivaa anataka aonekane kwamba kila kitu kama ni finishing ilifanywa vizuri, kama ni nyumba, kama ni kazi fulani amekupa au umepewa, kila kitu lazima kiwe perfect, yani mpaka kifikie level fulani ndio aridhike. Kwa hiyo mara nyingi sana ni watu ambao wanaongoza kwa kufanya vitu katika standard ya hali ya juu sana, na wanataka watu wengine pia waweze kufanya hivyo. Sifa nyingine ya melancholy, mahali pao pa kazi pamepangwa. Sanguine melancholy anataka kuona kama nilivyosema, nguo za mke ziko pale, nguo za watoto ziko. Yaani sanguine anataka, akitaka kitu fulani, melancholy akitaka kitu fulani kinakaa mahali fulani na akikute pale. Akimaliza kuchaja simu anasema simu huwa inakaa hapa. Kama ni funguo za gari anataka kuona kwamba funguo za gari huwa zinakaa hapa. Kwa hiyo akitaka kuchukua funguo za gari hataki kuhangaika kusema funguo iko wapi, kwa sababu ana eneo lake maalum kwa ajili ya funguo, eneo maalum la kuchaji simu, eneo maalum la kuweka chaji, eneo maalum la kuweka mataulo, eneo maalum la kuweka nini. Tofauti na sanguine ambaye unaweza kukuta sufuria ziko juu ya makochi, unaweza kukuta mtu wa makochi huko nje, unaweza kukuta sijui kitu fulani kitu fulani. Melancholy anataka mpangilio, hata kama ni mafaili, faili la mwaka jana, faili la Januari, faili la Disemba, faili la nini, yani kila kitu kimekaa kwa mpangilio. Akikitaka kitu fulani anakipata kwa wakati na mahali fulani, tofauti na kundi la kama sanguine. Wanataka maelezo ya kutosha, detailed, they are detailed people. Sanguine hana detail. Sanguine ni mtu anataka mambo ya haraka haraka kwa sababu ya ile emotions. Hata bila kufikiria anaweza ukampa tu information hata bila kuichambua mkaondoka naye. Lakini melancholy anataka detail. Hata ukimwambia bwana nisindikize Tegeta, lazima hawezi kukubali kwa haraka. Tegeta kuna nini? Tunaendaje endaje kule? Tutakaa muda gani? Na kwa nini tusiende kesho? Kwa nini unataka twende leo? Lakini tofauti na sasa unaweza kukutana naye bana twende Tegeta, hata hajui mnaenda kufanya, bana basi twende. Anaingia kwenye gari wanaondoka. Kwa hiyo sanguine melancholy anataka maelezo ya kutosha. Unapoenda kwa melancholy, unapomaliza jambo lako, lazima uwe umejipanga kwa maelezo, kwa sababu anataka details, tofauti sana na kundi kama la sanguine ambalo hawana haja na details. Hawa kina melancholy ni watu wanaofikiri kwa kina sana na kila jambo linapaswa kuwa kwa kina, na mara nyingi sana huwezi kuwashawishi kwa haraka haraka. Kwa hiyo lazima I think kwa muda mrefu sana ndio aje kutoa maamuzi. Na ndio maana unakuta yana faida yake, lakini pia kwenye madhaifu utakuta ni hasara, kwa sababu wakati mwingine by the time anafikia hatua ya kuamua, Jambo lishapitwa, ashapitwa na jambo zuri. Kwa hiyo anafikiria sana kwa kina ndio aweze kuingia. Ukimwambia bwana, hapa kuna kukopeshwa, unatoa 100,000 afu unapata 300,000. Sanguine hatapiga mahesabu. Wow, unatoa 100,000 unapata 300,000, chukua 100,000 hiyo. Lakini melankoli lazima akuulize maswali kwamba inakuwaje bwana, mimi natoa 100,000 afu mimi napata 300,000. Hii inayomzidi inatoka wapi? Kwa hiyo melankoli lazima apige mahesabu kwanza mpaka ajiridhishe kwamba natoaje 100,000 afu napata 300,000. Hii 200,000 na juu ya juu inatokana na nini? Mpaka ikalculate aone kwamba iko sawa ndio ajiingize. Lakini sanguine hahitaji kupiga mahesabu. Bana, hii 100,000 mwezi miwili unapata 300,000. Sanguine anaingia pale bila kujali kwamba ni inatokana na nini. Mara nyingi hawana muda wa kupumzika. Hiyo ingawa ni weakness, lakini pia ni strength kwamba ni watu wanapiga kazi mfululizo. Hawanaga muda wa kupumzika. Ingawa sasa ukija kwenye weakness ndio unakuta kwamba mara nyingi sasa wanachoka. Siku hizi tunazungumzia burnout. Wanakabiliwa na hizi burnout kwa sababu ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri kwa upana, kwa kina juu ya jambo fulani, na inasemekana watafiti wengi sana wako kwenye kundi hili la kina sanguine, la kina melancholy, kwa sababu ni watu wa kina, wavumbuzi wa vitu vingi sana wametokana na hili kundi. Madaktari wengi wana taaluma mbalimbali, wengi sana wako kwenye hili kundi la kina melancholy kwa sababu ya hii haiba ya uwezo wao wa kufikiri kwa kina, na hawawezi kufanya jambo bila kufikiri kwa kina. Ni watu makini sana kama nilivyosema, lakini pia ni waoga sana wa kuharibikiwa. Kwa hiyo anafanya kila kitu perfect ili asiharibikiwe. Anaogopa sana failure. Moja ya weakness tutakuja kuiona kule, sanguine melancholy anaogopa failure, anaogopa kuaibika, anaogopa kufeli kwenye jambo lake fulani. Kwa hiyo anatumia nguvu kubwa, anatumia akili nyingi, anatumia energy nyingi ili kwamba asiweze kuharibikiwa na kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ni moja ni baadhi ya mambo mazuri. Hawapendi kufanya kazi katika mazingira ya kuchosha chosha au na watu wavivu. Wanataka kuona kwamba kazi inaenda hata kama ni nje ya masaa ya kazi na kadhalika. Hayo ni baadhi ya mambo mazuri. Lakini sanguine melancholy ana madhaifu yake, mapungufu. Kwanza ni wagumu sana wa kumsifia mtu. Kwa hiyo sanguine melancholy ukifanya naye kazi usitegemee atakusifia au atakupongeza. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kama punda, unaweza kufanya kazi kubwa sana, anafurahia ndani lakini hasemi nje. Mara nyingi sana mume ambaye ni melancholy ameoa sanguine, sanguine anataka kama ni mke ni sanguine anataka akifanya vizuri aambiwe umependeza, aambiwe you look nice, aambiwe hiyo nywele leo umefanya vizuri, aambiwe chakula leo umepika vizuri. Sanguine ndivyo anavyotaka. Lakini sasa kama mume ni melancholy anaga hizo. Anaweza ukapika chakula kizuri sana akafurahia sana, lakini furaha yake haitoi nje.
Atoe nje.
Inabaki ndani. Yaani inaishia ndani, hasemi wala haonyeshi kama amefurahia. Kumbe ndani kule kafurahia sana chakula, kumbe kule ndani anasema umependeza, mke wangu leo katokelezea, yani kapendeza, lakini haitoi nje. Kwa hiyo hii ni madhaifu, kwa sababu mwanamke anaweza akakasirika, yani hata anipongezi, hata anisifii, hata anishukuru nimepika vizuri. Kumbe ndani kafurahi, ila kwa sababu ya haiba yake hana uwezo wa kutoa ile sifa nje. Ni wagumu sana wa kusamehe. Kama kuna watu ambao wana shida kwenye kusamehe ni hili kundi la kina melancholy. Ukiwakosea, kuja kutoa msamaha wa kweli ina take time, kwa sababu ile tatizo la kuhifadhi vinyongo.
Vinyongo.
Kwa hiyo sanguine melancholy mara nyingi anaweka sana vinyongo ndani, na anaweza akakwambia nimekusamehe, lakini ni ya mdomoni. Lakini ndani kule anabaki na lile jeraha, anabaki na lile kovu, alafu anaendelea kuhifadhi kila kosa. Ukirudia lingine analichukua lile analiongeza kwenye boksi. Anachukua lile. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku wewe unafikiri amesahau yote uliyomkosea, lakini bado anakumbuka makosa mengi sana ambayo umeyafanya. Ni wagumu sana katika kusamehe, na mara nyingi wanaumizwa sana mioyo. Na kama nilivyosema, anajidhuru mwenyewe kwa sababu ya zile hasira zinapokuwa nyingi ndani, anafika mahali anajidhuru mwenyewe badala ya kumdhuru yule aliyemkosea. Melankoli kama nilivyosema, anapiga moyo na sio mwili. Sanguine ukikosana naye atakupiga, utasikia pain kwenye mwili.
Kwa mwili.
Lakini melankoli atakupiga moyo. Kwa mfano, labda ni mume melankoli, umekosana naye, akija nyumbani wewe umeandaa chakula chako vizuri pale, unaweka na nini na nini, wali nini, alafu unategemea atakula karibu mezani, anaenda anafungua kile chakula anafunika, alafu anawasha jiko lake la gesi, anasonga ugali mwenyewe, anaenda gengeni mwenyewe, ananunua dagaa, anajipikia mwenyewe pale, anauacha ugali wako na chakula chako vile vile. Labda unaenda unachukua nguo za kumnyoshea, unamnyoshea kwa ajili ya kesho kazini, anaenda kwenye kabati anaacha zile ulizomnyoshea, anaenda anachukua zile zingine ambazo anajinyoshea mwenyewe, anavaa, anaondoka. Yani anafanya mambo ambayo yataumiza moyo wako na sio mwili.
Kwa hiyo mara nyingi sana anaweza akanuna, anaweza asiongee na wewe. Kama ni wanandoa, anaweza akaamua asishiriki kabisa katika mambo yale ya wanandoa, anaamua kuweka mgomo ili mradi tu upate maumivu ya moyo. Kwa hiyo sanguine anapiga mwili, lakini melankoli anapiga moyo. Na madhaifu mengine ya kina melankoli, anapenda sana sheria na msimamo usiobadilika. Yaani ni watu wenye misimamo, na wakati mwingine ile misimamo inakuwa sio mizuri. Yaani anaweza akashika kitu ambacho sio kizuri na akaking'ang'ania, wakati kikaleta effect kwa watoto au kwa familia na kadhalika. Lakini anakosa uvumilivu, mara nyingi sio wavumilivu kwa muda mrefu. Wakati mwingine hupitwa na mambo mazuri kwa sababu ya ile misimamo yao na kadhalika. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanawakabili kina melankoli mara nyingi. Magonjwa mbalimbali, kisukari, kupooza, magonjwa ya moyo, sijui nini, mengi sana yanawakuta kwa sababu ya kujaza vitu vingi sana ndani kule na wanashindwa kuvitoa. Hayo ni baadhi ya huyo ndio melankoli kwa kifupi.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini unafuatilia, unaweza kujigusa mimi ni sanguine au ni melankoli. Unaweza kuiona sasa. Wangapi wamejitambua mpaka sasa? Ah, safi safi, lakini subiri, inawezekana wewe sio hiyo makundi hayo. Kuna bado makundi mawili, kuna bado makundi mawili, na simu mwalimu zimeanza kuingia hapa, daktari, simu zimekuwa nyingi sana. Tupe nafasi kidogo, tupe nafasi kidogo, daktari amalizie makundi mengine mawili, choleric, alafu baadaye tuje na hawa nini phlegmatic.
Koleriki, phlegmatic.
Hebu tuende hapo tuone kabla tujaenda kwenye mapumziko mafupi kama tunaweza tukawahi.
Tunaposema koleriki ni watu wanaopenda sana mambo ya uongozi na utawala. Kwa hiyo ukifika kwenye eneo la kundi la koleriki, wengi sana wanapenda viti vya mbele, wanapenda uongozi. Yaani hata kama asipochaguliwa anaweza akazimia, anaweza akaumwa kwa kukosa kuchaguliwa tu. Kwa hiyo anapenda sana popote anapokuwa aongoze. Kama ni kwenye jumuiya anataka watu wamchague yeye, kama ni kwenye nyumba za ibada achaguliwe yeye, kama ni kazini, kama ni. Kwa hiyo utakuta wanasiasa wengi sana, viongozi wengi sana wako kwenye hili kundi la koleriki kwa sababu ya hii haiba yao ya kupenda utawala. Wanapenda sana kukaa katika nafasi za mbele, kama nilivyosema high table. Wanapenda sana ukimweka nyuma mnagombana. Anataka akae mahali ambako anaweza akaonekana, watu wakatambua kwamba fulani yuko pale, fulani kapita.
Wanapenda recognition.
Unapenda recognition, na ndio maana hata kama akitoa msaada, kama ni koleriki, hata kama anatoa msaada lazima aite waandishi kwanza. Bwana, mimi nataka kusaidia kituo cha yatima, au mimi nataka kutoa msaada wa mabati, au nataka kutoa kitu fulani, lakini ili nitoe msaada njoo na waandishi. Kwa nini anataka waandishi? Kwa sababu anataka ajulikane, watu waone kwamba amefanya kitu fulani. Ni watu wanaopenda sifa, wanapenda vitu vya mbele, wanapenda kufanya mambo kwa mipango. Kumbuka hii ni sifa njema, ni watu wa mipango. Yaani koleriki ni mtu ambaye anapanga mambo yake, anakwenda kwa mipango aliyopanga na malengo. Nataka miaka fulani nataka niwe mbunge, nataka miaka fulani niwe kiongozi fulani, au nataka niwe mkuu wa mkoa, nataka niwe, yani anaweza akawa na malengo ya muda mrefu sana kwamba nataka niwe mtu fulani, na anapigana sana kufikia kwenye yale malengo. Viongozi wengi sana ukisikia stori zao, atakwambia leo ni kiongozi, lakini atakwambia hii dream nilipata siku nyingi sana, nimekuwa nikipigana, nilikuwa na dream kwamba kuna siku nitakuwa kiongozi, nitakuwa mtawala, nitakuwa nani. Ni mahali pao pa kazi, wanajali sana kazi kuliko utaratibu. Kwa hiyo huyu koleriki huyu hataki sana utaratibu. Unaweza mkaongea popote, sio lazima ofisini. Yaani unaweza kukutana naye barabarani, mkaongea issue za ofisi barabarani na akawa fresh. Lakini melankoli anataka mpaka iwe ofisini, mpaka ukae, mpaka upitie kwa secretary, mpaka kwa nani. Ni watu ambao wanataka kazi zaidi kuliko utaratibu, wanataka matokeo yenye matunda, wanapenda kufanya kazi katika bila kupoteza muda. Kwa hiyo ukiwa na issue za kupoteza muda, melankoli mtagombana naye. Ni watu wanaoshambuliwa sana na watu makundi mengine ndani na nje, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kuhimili upinzani. Yaani maneno ya wapinzani wao hayawasumbui. Ndio maana ukuta hata kama ni kiongozi anaweza akapigwa huko, anapigwa huko, na watu wanamsema vibaya, wanamtukana, anaweza akachafuliwa kasijui jamaa ataanguka kesho, atazimia. Lakini unakuta wana stamina kubwa sana ya maneno. Yaani anaweza akapigwa maneno, akasema maneno mabaya ya machafu, lakini bado unamkuta anadunda kesho, amesimama, anarudi kwa wale waliokuwa wanamkataa, waliokuwa wanamtukana, bado anaweza kesho kwenda kuongea nao. Wana uwezo mkubwa sana wa kuhimili upinzani kutoka nje. Na
Hawa kama kina Zito Zito hawa. Maana namuona mzee yuko hivi nini anapigwa lakini
yaani unapiga unapiga unapiga, alafu ukimpiga yeye kwanza ndo ana smile. Yaani baadaye ukasirika, unaona tu ana smile, wakati hapo ndo umeshusha makombola na nini.
anasema
Sasa ni aiba hii ya kina melankoli. Sasa watu kama melankoli, ukimpiga na maneno, melankoli wanaumizwa na maneno, maneno tu. Ukisema maneno mabaya yatakayomuumiza, Basi umemmaliza. Yani anakuwa down, anapata stress, anakuwa msongo wa mawazo, anapata nini, anakuwa hajiwezi kwa sababu tu ya maneno. Lakini kundi kama hili la anaweka sana vitu moyoni, kwa hiyo maneno yale yakiyachukua
Kwa sababu anaweka vitu sana moyoni. Kwa wagonjwa nini wanaopata ataki na nini watakuwa hawa kina melancholy.
wengi sana kwenye kundi la melancholia mataki ataki kwa sababu ya kuhifadhi hayo.
Yeah.
Lakini kundi kama hili koleriki na hata sanguine ni watu ambao maneno hayawasumbui. Unaweza ukamwambia jambo zito sanguine akacheka tu, au melancholi au koleriki akacheka, tofauti na kundi kama melancholy na phlegmatic ni watu ambao wanajali sana maneno mabaya, negative. Wanapenda sifa njema, positive, maneno positive, lakini ukileta negative yanaenda yana affect.
Hao wanaitwa Mr. Misifa.
Na wana uwezo mkubwa sana wa kusimamia na kuendesha kitu chochote wanachokitaka kiweze kwenda. Wana uwezo mkubwa sana. Wana uwezo mkubwa sana wa plan B. Yaani inapotokea jambo hili limefeli, haraka sana ana uwezo wa kuswitch kwenye plan B. Tofauti na kundi kama sanguine ambao alikitokea jambo kurudi kwenye plan B inakuwa ni ngumu. Yaani anakuwa hana idea ya kitu kingine chochote, what next. Lakini koleriki ana uwezo mkubwa sana, limefeli hili immediately unaweza kukuta ameshaingiza kwenye plan B. Wana huo uwezo mkubwa na mara zote wana majibu mkononi. Yaani ukimuuliza chochote bila kufikiria sana ameshatoa jibu. Tofauti na sanguine mpaka afikirie sana ndo aweze kuja na jibu. Sasa hayo ni mambo mazuri ya koleriki, lakini kuna mapungufu yake. Wanapenda sana kuwaendesha watu, ikiwezekana hata kuwaburuza. Koleriki ni watu ambao wanatumia msuli, wanajulikana kama wababe, wanabamiza, anapenda kuvuta watu, kuwaburuza watu. Kwa hiyo anawaendesha, anataka yeye ndo aendeshe, sio wewe muendesha. Yeye ndo aendeshe, na kama hutaki kwenda maana yake anakuburuza. Kwa hiyo hatumii sana demokrasia, anatumia zaidi msuli. Ni watu wenye amri sana kuliko majadiliano. Koleriki hataki majadiliano, yani anataka alichokiamua yeye ndio hivyo hivyo, hata kama ni negative, hata kama hakifai. Yani hichi ndo nimeamua, hichi ndo kiende. Hata mkimshauri bwana, hii haifai, hii bwana umeamua vibaya, anachoamua yeye ndo kifanyike. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda misimamo yao ndo ichukuliwe. Wakati mwingine
Na maamuzi yake yanakuwaje? Anachukua muda kidogo kuamua ama ni instant anatoa maamuzi?
ana uwezo, kama nilivyosema, ana uwezo mkubwa wa instant. Anaweza kuamua pale pale na maamuzi yake hayachukui muda mrefu, tofauti na kundi kama la sanguine. Anaamua pale pale na mara nyingi anakuwa na lengo lake. Kama nilivyosema, anaweza kuwa na dream ya muda mrefu na anapambana kufikia ile dream, hata kama ni kupita juu ya watu, lazima nifike pale. Tofauti na melancholy ambaye anafuata logic kwamba natakiwa nifike pale, lakini sasa hamna barabara ya kunifikisha pale, lazima nitengeneze kwanza barabara. Sanguine, melancholy, koleriki atengeneze barabara. Kama hamna barabara anapita juu ya watu ili mradi afike pale alikokuwa amekusudia. Kwa hiyo ili mambo yake yatendeke, lazima yatendeke hata kama itagharimu maisha ya watu wengine, hata kama itagharimu maumivu ya watu wengine, lakini lazima afanikishe alichokuwa amekikusudia, hata kama itamlazimu kupita juu ya watu. Ni watu wakati mwingine wenye malingo sana, wakati mwingine wana kiburi, wakati mwingine wako tayari kuhatarisha maisha yao na maisha ya watu wengine kwa ajili ya faida zao. Ndoa nyingi za kina koleriki zina shida. Kwa hiyo koleriki ni moja katika watu ambao ndoa zao nyingi sana wake zao wanalia. Kama ni mke ndio koleriki, atakuwa ni mtu anaburuzwa, atakuwa ni mtu ambaye hasikilizi mke wake, anachoamua yeye hata kama ni wrong kitaenda. Na ukikuta mwanamke ndio koleriki, maanake ni kwamba ndoa itakuwa inaongozwa na mwanamke. Na ndio maana wakati mwingine watu huwa wanachanganya kwamba mbona huyu mwanetu anaongozwa, anatawaliwa na mwanamke, kila kitu mwanamke ndo anaamua, huyu lazima amepewa limbwata. Kwa sababu haiba ya koleriki inaendana na haiba ya phlegmatic. Kama ambavyo sanguine anapaswa amoe melancholy, koleriki anapaswa amoe phlegmatic, kwa sababu phlegmatic ni mpole, phlegmatic hana maneno mengi. Kwa hiyo phlegmatic ni mtu wa kuburuzwa, ndivyo alivyo. Kwa hiyo sasa koleriki anafiti vizuri sana kwa phlegmatic, kwa sababu phlegmatic hana uwezo wa kudiscuss na melancholic anataka mtu wa kumburuza. Kwa hiyo ndoa nyingi sana za koleriki wameoa kina phlegmatic na wanawaburuza, na ndio maana unakuta kama ni mke ndio koleriki, na maana atamburuza mume wake. Maamuzi mengi sana ya familia yatatoka kwa mke, sio kwa mume. Na hata kama yuko kwenye vikao kule, bwana ahidi, bwana wewe mwanaume sasa wewe na familia yako mnasemaje? Anasema ngoja kwanza mpaka niongee na mama. Inabidi mpaka mama atoe oda, aseme, ndio huyu mwanaume anaweza kupata nguvu ya kuongea kwa sababu ya hii haiba. Sasa wengine wanafikiri ni uchawi, bwana kalogwa huyu, maana hawezi kutoa maamuzi mpaka mke wake aseme, lazima amempa limbwata. Kumbe ni haiba tu kwamba huyu mke ni koleriki, na koleriki siku zote lazima akuburuze. Koleriki siku zote ni mbabe, yeye ndio anataka kufanya maamuzi na sio mume. Kwa hiyo mume akiwa ni koleriki atamburuza mke, Na mke akiwa ni koleriki atamburuza mume kwa sababu ya hiyo ya aibu. Kwa hiyo ndoa zao nyingi mara nyingi sana zinakuwa na shida. Na ikitokea koleriki ameoana na koleriki, hawawezi kudumu. Yaani ndoa ya koleriki na koleriki haiwezi kudumu, yani haifikagi mbali.
Kila mtu mbabe hapo.
Ndio maana unakuta wengi sana, unakuta huyu mama aliolewa kidogo akaachana, yuko kivyake, na huyu alioa yuko kivyake. Ni koleriki na koleriki. Ndoa ya koleriki na koleriki haidumu. Tofauti na sanguine na sanguine, wanagombana, wanaachana, lakini wanarudiana. Wanagombana, wanaachana, wanarudiana. Koleriki na koleriki wakioana, wakiachana, wanaachana vibaya mno. Yaani kwa majuto, kwa maumivu, na kila mtu anaenda kutafuta namna ya kumkomoa mwenzake. Pamoja na kwamba wameachana, lakini nitafanyaje nimbamize, yani nimuonyeshe kwamba mimi ni mwanamke usinichezee. Na huyu anasema na mimi nifanyeje nimbamize huyu ajue kama mimi ni mwanamume anikome. Kwa hiyo unakuta hata kama wameachana bado wanatafutiana visanga vya kubamiza, ili mradi tu kwamba akisha kwamba yule ameteketea, yani kama amefilisika, ameishiwa, ameharibikiwa na kadhalika. Huyo ni koleriki. Wanapenda sana kuelekeza na sio kuelekezwa. Wanapenda kuongoza na sio kuongozwa. Ni watu ambao wana hasira sana na ni wepesi sana wa kukasirika. Wanajitoa sana kusaidia vitu, lakini wakiwa na malengo binafsi ya kujinufaisha wao na sio. Kwa hiyo naweza kusema mimi naanzisha kituo, naanzisha nataka kuongoza watu, nataka kusaidia jamii, jimbo hili, kijiji, lakini anakuwa na lengo lake. Lengo kubwa linakuwa sio la wale anaowataka. Wana majibu ya mkato sana na ya kukatisha tamaa. Unaweza kwenda kwake mkaongea mambo ya kukatisha tamaa, akakujibu vibaya sana, ukatoka pale umeumia sana. Hawana soft ile ya kusoftisha maneno na kadhalika. Na ni wagumu sana kulia. Melancholia hawatoi machozi. Anaweza hata akifiwa, hata anaweza afiwa na mke, akafiwa na mume, akafiwa na baba mzazi, kuona machozi ya melankoli ya koleriki ni ngumu sana. Na wao pia hawana huruma na machozi ya mtu. Yaani usiende na machozi yako unalialia pale ukafikiri atakuhurumia kwa sababu ya machozi. Melankoli na machozi yani ni kitu mbali mbali, haguswi kabisa. Unaweza akakuta mtu anaumia, analia, mtu mwingine akasema jamani, Mungu wangu angalieni anavyoteseka. Lakini sio melankoli, ni koleriki. Koleriki yeye halii wala babaishwi na machozi ya mtu mwingine. Wana ngozi ya yani wana moyo kama umezungukwa na ngozi ya ng'ombe au ya mamba ambayo haiwezi kugusa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo machache kuhusiana na koleriki. Lakini phlegmatic tu kwa haraka haraka, phlegmatic ni mtu ambaye ni mpole. Phlegmatic ni mtu ambaye anapenda amani. Phlegmatic akiona mgogoro ni heri aluzi ili kuepusha mgogoro. Ni heri aluzi akose kuepusha shari. Phlegmatic ni mtu ambaye hata kama ukimkopa anaogopa kuja kudai hela yake. Yaani kakukopesha lakini kukudai bwana naomba hela yangu, hana hiyo nguvu ya kukudai. Tofauti na sanguine, kopa hela yake uone afu ukatae kumlipa. Atashika, atakaba koo mpaka ulipe hela yake. Kwa hiyo phlegmatic ni watu wapole, ni watu watulivu, ni watu wa amani, ni watu ambao hawapendi vurugu, ni watu ambao wanasifika sana kwenye mambo ya store keeping. Wanatunza kumbukumbu vizuri, wanatunza vifaa vizuri, ni watu ambao kwenye usimamizi ukimpa jambo fulani kusimamia, anaweza asiwe na maono yake mwenyewe, lakini ukimwambia bwana simamia hii, linda hii, asiingie mtu, hata ingia mtu. Yaani ni vigumu sana kumshawishi hata kumpa hela bwana, yani akishika huo msimamo, bwana nimeambiwa asiingie mtu, vitu visichukuliwe, havitachukuliwa. Huyo ni phlegmatic. Na ukija kwenye mambo ya ndoa, ni kundi ambalo linaongoza vizuri kwenye mambo ya ndoa. Yaani ndoa za phlegmatic zimekaa vizuri. Wana uwezo mzuri sana katika mambo ya ndoa, na hata katika zile huduma za wanandoa wanafanya vizuri. Makundi yanayofanya vizuri kwenye hizo huduma ni kundi la phlegmatic na kundi la sanguine. Wanafanya huduma hizo vizuri tofauti na makundi mengine na kadhalika. Kwa kifupi hayo ndio mambo yanayohusiana na haiba hizi.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi sasa unajua sanguine ni nani, melancholy ni nani, choleric ni nani na phlegmatic ni nani. Nyosha mkono juu kama unajitambua. Safi sana. Je, unaishi naye vipi? Nadhani pale taarifa. Sasa ni wakati wewe kupiga simu na kufanya nini na kuuliza maswali. Hii ni mara baada ya mapumziko mafupi, na hii ni Baragumu Live.